Jua Marko 5 kuanzia hapo moja, usikie mtu ambaye alibadilishiwa mpaka mavazi, ufahamu wake ukarudi, ilikuwa imepotea. Lakini kuna Mungu juu mbinguni anabadilisha hali ya mtu ya kawaida, anaifanya iwe muujiza, iwe ushuhuda. Tangu leo Bwana abadilishe hali yako, aifanye kuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Amen. Yesu akishuka kwenye marikabu, maandiko inasema akapatana na mtu mwenye pepo chafu. Amen. Naye alipomuona zile pepo zikamuinamia Yesu, akasema, Yesu mwana wa Mungu, tunakujua, lakini usije kututesa. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alikwisha zikemea zitoke yule mtu. Bwana asifiwe. Hatujajua ilikuwa miaka ngapi, lakini maandiko imesema alikaa makaburini akalala pale, na zaidi ya yote alijitesa yeye mwenyewe, maana alijikatakata na mawe. Na maandiko ikazidi kusema ya kwamba angefungwa na minyororo hakuna mtu ambaye angeweza kumfunga, maana zile minyororo alikuwa anazikatakata anajifungua. Amen. Ukiwa ndani ya kifungo kinakulazimisha ukae ile maisha wanataka, si vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Ukiwa kwenye minyororo hawakuruhusu uishi maisha yako, tena hauna mavazi yako. Yule mtu alikuwa na nguo? Hakuwa na nguo, hakujua kuvaa wala hakuwa na ufahamu wake. Bwana asifiwe. Walikuwa wametawala mpaka katika mawazo. Hakuwa na mawazo yake mwenyewe, hangeweza kufikiria nitaweka biashara, nitaenda huku, nitaenda huku, lakini alikaa vile walivyotaka kwa sababu alikuwa chini ya kifungo. Bwana asifiwe. Hakuvaa vile anavyotaka kwa sababu alikaa, alitumikishwa chini ya kifungo ambacho kilimtesa miaka mingi, naye hata hakujua nyumbani, alikaa makaburini. Makaburini alikaa huko kwingine pamoja na wafu, lakini yeye ako hai, lakini ni mwenye ako hai amekufa. Bwana asifiwe. Yeye ako hai mtu akimuona, lakini hata yeye amefanya nini? Ameshakufa, hana mawazo, hana chochote. Bwana asifiwe. Lakini kuna Yesu, nimekwambia anakuja katika maisha yako siku ya leo na anabadilisha hiyo hali. Kila hali ya ufu anaibadilisha, anaachilia uzima. Bwana asifiwe. Chochote kimetangaziwa ya kwamba hakipo na wala hakiko vile kinastahili, Bwana anabadilisha. Amen. Wale ambao hawana nguo, yaani hawana utukufu wa Mungu, maana ule utukufu uliondolewa, leo wataondoka hapa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Nguo inafanya ukuwe na utukufu. Na ninataka kukwambia watu wengi wako uchi. Bwana asifiwe. Wako uchi, hawana utukufu, umeshaondolewa. Lakini leo utatoka hapa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Leo utoke hapa na ufahamu wako. Chochote walizimisha, ile roho ya kaburini iliyotangaza ikakufunga ukawekwa kwenye minyororo, leo ukachomoke katika jina la Yesu. Leo Bwana anene na maisha yako, akutoe kwenye hiyo kifungo, upokee mavazi hayo ambayo ulikuwa hauna, ule utupu, ule uchi ambao watu wamekuwa wakikucheka, wamekuwa wakikuona. Leo Bwana akuvike mavazi ya utukufu. Amen. Unasikia tu watu wamecheka, hujui ni nini, kumbe uko uchi. Watu wamefanya uaibike, uko uchi. Lakini leo Bwana akuvalishe mavazi katika jina la Yesu. Mahali walikuonea ukaaibika, hapo hapo tu Bwana akuinue, waseme nimeona Mungu wake anatenda, nimeona Mungu wako anatenda. Nilikwambia uachane na Mungu wa Elijah, alishatenda, sasa na atende kwako, aitoe Mungu wa Monica. Amen. Maana wa Elijah alifanya nini? Alitenda, sasa atende kwako. Bwana asifiwe. Tusemage Mungu wa Peter, nasema Mungu wa Peter leo anatenda. Bwana asifiwe. Amen. Mungu wa Elijah alitenda kwa wakati wake, sasa ni Mungu wako atende kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Amen. Yule mtu alikuwa akifungwa anajifungua, alikuwa akifungwa miguu anakata zile minyororo. Maana ukiwa kwenye kifungo hauko kawaida.
Hata ile nguvu uko nayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Maana kuna nguvu zimetawala juu yako, zimefanya makao juu yako. Lakini tangu leo ile mbegu Baba hakupanda lazima ing'olewe katika jina la Yesu Kristo. Kile Baba wa mbinguni hakupanda juu ya maisha yako leo kinang'olewa katika jina la Yesu. Ile imepandwa kwenye mwili, kwenye roho, kwenye biashara, kwenye huduma, leo lazima ing'olewe katika jina la Yesu. Amen. Hawakushinda wakisumbuana. Bwana asifiwe. Amen. Mara moja tu akazikemea, nazo zikamtoka yule mtu, na zilikuwa mingi. Bwana asifiwe. Kulikuwa ya umaskini, kulikuwa pepo gani, yani zilikuwa mingi. Amen. There were many demons ndani ya mtu mmoja, zinaweza zikaathiri mtu. Lakini nilikwambia watu ambao wameokoka hawamilikiwi na mapepo. Kwa hivyo usijidanganye. Wanaweza waka-affect lakini si kumiliki. Amen. Hawezi kuwa na control juu yako. Hata zile unasikia si ati wametake control, ni hapa tu kwa anga, lakini hawezi tawala ndani yako. Ndani yako ni Yesu anayetawala. Amen. Lakini wanaweza wakasumbua maisha yako, wanaweza wakapanda magonjwa, lakini hawawezi kukumiliki. Hiyo nayo hawawezi. Amen. Kwa hivyo Christian hawapagawi mapepo. Sio umeshika? Lakini wale hawajaokoka wanaweza kupagawa kwa sababu hakuna Yesu ambaye amewamiliki. Lakini kama umeokoka hakuna kupagawa na mapepo. Amen. Watu wasione ati kama kila saa ni wewe pepo zinatolewa kwako. Hazijakumiliki, ni zile za juu juu. Bwana asifiwe. Na wala hazina uwezo na hazina ruhusa. Leo chochote Bwana hajapanda kinang'olewa katika jina la Yesu. Amen. Tupigie Yesu makofi. Wewe haumilikiwi na mapepo. Utawala wa Yesu ndio unafanya kazi juu ya maisha yako. Yule mtu Yesu alipokemea zile pepo, maandiko inasema akawa huru. Na zile pepo zilipokuwa zinajaribu kuongea, akazikasema sisi ni legion, tuko wengi. Tuko wengi. Bwana asifiwe. Leo tunabadilisha, badala ya kuwa na mapepo kuwe na malaika wengi wanaokuzunguka usiku na mchana. Kuwe na malaika wa ulinzi, kuwe na malaika wa baraka, kuwe na malaika wa kukuonyesha njia. Amen. Ukiwa kwenye kifungo hakuna mambo yako itaenda vizuri. Amen. Nashukuru Mungu ya kwamba insomnia ni hiyo kutolala. Na yeye ni mtoto mdogo, lakini ananyimwa usingizi sababu ako under kifungo ambacho kitamnyima mpaka kulala. Usingizi hata hujui inatokaga wapi. Wewe ukilala na kuamka ulale vizuri, shukuru Mungu, kuna mwenye halali na si Mungu amekula. Amen. Sababu zitakunyima amani, zitakunyima raha, zikuzuilie mpaka usingizi yenye unapewa na Mungu atakumake sure hauna. Amen. Lakini nashukuru Mungu si nalala, nalala kama mtoto mdogo. Amen. Ulale kama mtoto mdogo, lakini Sunday unaamka mapema na siku za kazi. Amen. Hiyo imeenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ukiwa katika vifungo kuna vitu watakusahaulisha. Utasahaulishwa kufanikiwa, utashaurishwa kuvaa vizuri, kukula vizuri, na hautajua watu, hautajua mema wala mabaya. Watakusahaulisha. Amen. Sijui ni kitabu cha Maombolezo 5 kama ni 3 inasema, umeweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Imagine ukiwa umesahau kufanikiwa, haujui kama kunafanikiwa, haujui kama kuna mtu kubarikiwa, haujui kama kuna mtu kuvaa vizuri, haujui kama kuna kazi ingine unaweza ukafanya, unasema hakuna. Milango zikiwa zimejifunga. Ukiwa chini ya kifungo, hakuna mlango huwaga imefunguka. Zote ukiangalia unaona zimefungika. Anga zako huwaga zimefungwa. Amen. Unaona hakuna kitu kizuri kinaendelea kwako. Hata unapojaribu, sasa hiyo hata ukipiga maombi unasema haiendi popote. Nafika hapa inarudi. Sababu uko chini ya kifungo.
Bwana asifiwe. Lakini tangu leo kinakatika katika jina la Yesu. Hautasahaulishwa kufanikiwa. Nafsi yako haitawekwa mbali na amani, bali Mungu atakukumbuka. Utakumbuka kufanikiwa, utakumbuka kubarikiwa, utakumbuka kuna kuvaa vizuri. Amen. Utakumbushwa. Nafsi yako haitawekwa mbali na amani. Yaani siku zako zote ni za huzuni, ni za kilio. Na unafikiria maisha inakuwaga hivyo. Amen. Utahangaika na utafikiria maisha ni kuhangaika tu. Wapi? Kuna maisha mengine mazuri. Maisha ndani ya Yesu ni mazuri. Unalalaga kama mtoto na hausumbuliwi usiku. Bwana asifiwe. Maana wakati kifungo kimeachia, nao uhuru unapatikana. Milango yako inajifungua, anga yako inajifungua, haijifungi tena. Lakini ukiwa chini ya kifungo, my friend, hata kiatu ikiraruka haukumbuki inashonagwa na unasema uko sawa na kiko sawa tu. Bwana asifiwe. Utavalia nguo chafu na huoni kama ni chafu, wewe uko tu sawa. Amen. Utaishi maisha ambayo imepunguzwa kama saizi ya mkate, umepunguzwa kiwango chako na unaona tu uko sawa kwa sababu uko chini ya kifungo. Haujui, umesahaulishwa kufanikiwa. Bwana asifiwe. Utaona wengine wakiendelea, lakini kwako utaona tu ni sawa, uko chini ya kifungo, kama yule mtu aliyekaa kaburini, si kwa nyumba, kaburini. Bwana asifiwe. Kuna watu hawaruhusiwi kuishi kwa nyumba, na ukimpeleka kwa nyumba, hata wale unaona wakilala kwa barabara, ukimpeleka kwa nyumba hatosheki hapo, atasema mimi sisikii nikiwa comfortable hapo, nasikia nikiwa sawa nikiwa huko nje. Amen. Bwana asifiwe. Usifikirie ati hawajaribu kusaidiwa, lakini anataka hapo. Kwanza kuna mwingine hata ukimnunulia godoro atalalia siku mbili tatu, anaichoma. Hataki hiyo maisha, hataki, anataka alale tu hapo chini na baridi. Amesahaulishwa kufanikiwa. Mwingine alikuja hapa na alikuwa analala tu huko huko nje, mvua ikinyesha inampata. Akaja hapa akaokoka, akakaa wiki moja mbili, lakini zile roho akazipa nafasi, si ati wakampatia nafasi, wakatawala tena. So akasema mimi nasikia tu kurudi kule barabarani ndio nasikia niko sawa, tembea tembea huko mahali sina mwelekeo nasikia niko sawa. Nikamwambia basi sasa, kama umeamua mimi nitafanya nini? Kama umetamani kurudi kule ulikotolewa, ulikuwa unalala nje, umetamani kulala huko, si ni sawa tu basi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawawezi kuruhusu kuishi maisha mazuri, wanakuzuilia ukae kwa nyumba. Amen. Siku moja tu kalala kwa hii nyumba, akasema malala kama mtoto, lakini hawamruhusu aishi hiyo maisha, asiwe na blanketi, asiwe na chochote, lakini akae hiyo maisha ya kupambana mwenyewe, ya kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ako uchi, ule utukufu hana, mawazo yake hana, hawezi kujitawala mwenyewe, ametawaliwa. Bwana asifiwe. Lakini leo kuna watu wavalishwe mavazi katika jina la Yesu. Watu warejeshewe utukufu katika jina la Yesu. Warejeshewe fahamu zao, watolewe kule ambako waliwekwa nafsi zao mbali na amani, wakasahaulishwa kufanikiwa. Lakini leo Bwana awakumbushe kufanikiwa kuna baraka. Amen. Bwana akukumbushe ya kwamba we kuna kazi nzuri, kuna kubarikiwa, kuna maisha mazuri. Bwana asifiwe. Yaani kule walikokuweka chini wakutoe, Mungu akutoe katika jina la Yesu, akuhamishe. Bwana asifiwe. Yule mtu alipokemea zile pepo akaacha kujikatakata na mawe. Bwana asifiwe. Ukiwa kwenye kifungo haujui hata kujinenea mazuri. Nasema mimi watu waliniacha, mimi watu walinisahau. Hawajakusahau, umefunikwa. Amen. Yule mtu isipokuwa ni Yesu alikuja, alikuwa amefunikwa. Zile mapepo zilimfunika. Watu hawawezi kukutenda mema ukiwa umefunikwa. Amen. Destiny helpers wako hata labda mnakaa pamoja naye, lakini hawezi kukuona umefunikwa. Kile kifungo hakiwezi ruhusu wakuone wakusaidie, umefunikwa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nakuta kanisa kama hii, mtu anapita hapo anasema mimi sijui kama kuna kanisa, sijaiona, lakini iko hapo, na hiyo sauti yote imefunikwa, lakini tangu leo imefunuliwa katika jina la Yesu. Amen. Maana aliishi katika kifungo na hakiwezi ruhusu aonekane. Bwana asifiwe. Unaweka biashara, watu wanasema hatujui kama unakuaga hapa. Na sasa hiyo ni biashara iko open kwa barabara, lakini watu wanasema hatujui kama unakuaga hapa, hatujui, hatukuonangi. Amen. Bwana asifiwe. Umefunikwa. Kuanzia leo waanze kuiona, waanze kukuloketi mahali huko, your destiny helper wakuone, kile kifuniko kiondoke, kile kifungo Bwana akutoe, akuhamishe katika jina la Yesu. Utolewe kwenye hiyo kifungo katika jina la Yesu Kristo, na zile pepo chafu zikuachie katika jina la Yesu, zihame, ziondoke. Hakuna kifungo ambacho ni kizito ambacho hauwezi kutoka. Unahitaji tu Yesu na wewe kuamini na kusema hii maisha nimeikataa, sitasaulizwa tena kufanikiwa, nafsi yangu haitawekwa tena mbali na amani. Amen. Hakuna maisha huwezi kutoka. Hata kama wamekuwekea kifuniko leo tunaondoa katika jina la Yesu. Leo kifuniko kikuachilie. Leo hiyo kifuniko kitoke kwenye biashara, kitoke kwenye huduma, kitoke kwenye hiyo ndoa. Natangaza kila kifuniko kimefunika maisha yako, kimefunika anga yako, ule utukufu uliondolewa. Tangu leo Bwana arejeshe, arejeshe utukufu. Kule umekuwa uchi, kule umekuwa utupu, Bwana akuvalishe mavazi, utukufu wa Bwana ushuke juu ya maisha yako in Jesus mighty name. Amen. Naondoa hiyo kifuniko katika huduma yangu, katika maisha yangu, naondoa kifuniko katika jina la Yesu. Zile kamba zilikushika miguu leo zikatike, hizo minyororo leo zikatike katika jina la Yesu. Kila kamba iliyokushika, iliyokuvuruta nyuma, leo ikatike katika jina la Yesu. Kila kamba iliyokamata biashara yako, ikakamata ndoa yako, leo ikatike in the name of Jesus. Amen. Maana kuna kamba huwa zimefunga watu, kamba, lakini leo zinakatika. Kama yule mtu wa Gerazi alifunguliwa, na wewe unafunguliwa, unatoka kwa kifungo, hiyo kifuniko inaachia katika jina la Yesu, na ukawe huru. Mavazi ujue kuvaa, uishi maisha ya ushindi, maisha ya ushindi, maisha ya baraka. Amen. Ati wakamkuta chini amekaa, naye amevalia na akiwa na akili zake. Kuna watu hawana akili zao, lakini wanaishi tu, lakini akili zimeenda, hawawezi fanya chochote cha kuendelea, akili zilikamatwa. Leo zifunguliwe katika jina la Yesu. Leo ufahamu wako ufunguliwe, leo akili za maendeleo zifunguliwe, akili za kufanya mazuri ziachiliwe katika jina la Yesu. Wakupate umekaa chini, ukiwa umevalia mavazi yako, ukiwa umerudi nyumbani katika jina la Yesu. Na wakamkata akiwa na Yesu. Yaani huko kwingine alikuwa anakaa makaburini na wafu, lakini sasa wamempata akiwa na Yesu, amekaa ametulia. Najua hakakaa na Yesu bado akiwa amepagawa, alikuwa amepona. Amen. Ufahamu wake ukawa umerudi. Ni mtu anaongea vizuri, ni mtu ako na maono, ni mtu anajua kule ametoka na kule anaenda. Hata wewe kuanzia leo ufunguliwe, utajua kule unatoka na utajua kule unaenda, utajua kile unahitaji na utakaa na Yesu. Utukufu ukirudi, utakaa na Yesu. Amen. Hautasahaulishwa tena kufanikiwa. Nafsi yako haitawekwa mbali na amani, isiwekwe tena mbali na amani. Bwana asifiwe. Kuanzia leo vitu ambavyo ni vyako vianze kukuja, destiny helper waanze kukuoroketa, maana kifuniko kinaondoka. Tangu sasa naongea, kinaondoka. Kifuniko kwenye biashara kinaondoka, kifuniko kwenye huduma kinaondoka, kifuniko kwenye mawazo kinaachilia, kinaondoka, na watakuona. Yesu atakuona na ataachilia ambacho ni zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utukufu Yule mtu akaanza kuonekana na wakaogopa. Amen. Aliyekuwa amefungwa na minyororo sasa hajafungwa na ako huru. Natangaza uko huru katika jina la Yesu. Natangaza uko huru katika jina la Yesu Kristo. Natangaza utukufu umerudi katika jina la Yesu. Mahali popote upo, Mungu ataonekana katika jina la Yesu. Amen. Simama na miguu yako, ujitangazie sasa.